عباد الله، ففي القرآن الكريم في هذا الباب آيات كثيرة، حتى قال عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما: ما ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم الهوى إلا ذمه، أي في مقام الذم والتحذير. Katika Qur'ani tukufu, ayuha nnas, aya zimekuja nyingi ambazo zinatahadharisha watu kunako kufuata matamanio ya nafsi na wakaacha miongozo iliyokuja katika sheria, wakaacha kufuata kitabu cha Allah subhana na wakaacha sunna za Rasul alayhi salatu wassalam. Aya ziko nyingi zinazoelezea mlango huu mpaka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akasikia kusema: ma dhakara Allah subhanahu wa ta'ala alhawa, hakutaja Allah subhanahu wa ta'ala matamanio ya nafsi, kufuata matamanio ya nafsi fi alquran alkarim, hakutaja Allah katika Qur'ani tukufu illa fi maqami dhammi, isipokuwa ni katika sehemu inayosema vibaya. Hakutaja matamanio ya nafsi katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni katika sehemu inayosema vibaya, watahdhir, na sehemu ya kuwatahadharisha watu kuna kufuata matamanio ya nafsi na wakaacha miongozo iliyokuja katika sheria. Ayuha nnasu ibadallah, falhawa kullu ma khalafa alhaq min alaqwali wal'a'mali walmaqasid adh-dhahirati walbatina. Matamanio ya nafsi ni yale yote yenye kwenda kinyume na haki, ni yale yote yenye kwenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu na kwenda kinyume na sunna za Rasul alayhi salatu wassalam. Min alaqwali, sawa sawa itakuwa ni katika maneno, wal a'mal, au itakuwa ni katika matendo, wal maqasid, au itakuwa ni katika makusudio, adh-dhahira wal batina, yaliyo ya dhahiri na yaliyo ya siri. Haya yote ni matamanio ya nafsi. Ni wajibu kwa watu kujiweka mbali na matamanio ya nafsi. Ayuha nnasu ibadallah, idha dakhala alhawa fi alilmi ahalahu ila albid'ah, matamanio ya nafsi yanapoingia katika elimu ya mtu, basi yanabadilisha ile elimu, yanaibadilisha ile elimu na anakuwa ni mtu wa bid'a, anafanya kwa matamanio ya nafsi yake. Ayuha nnasu ibadallah, usiwaone hawa watu wa bid'a ukajua ya kwamba ni watu wajinga, hawajui hadithi ya Rasul alayhi salatu wassalam inayosema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Usije ukadhani ya kwamba wao hawajui, wanajua, lakini katika nyoyo zao wameingiwa na matamanio ya nafsi, wakaacha miongozo ya kisheria na wakaleta shubuhat za kutetea yale ambayo wanayafanya katika maovu. Mfano ni katika jambo la al-ihtifal bil maulid an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kusherehekea mazazi ya Rasul alayhi salatu wassalam ni jambo ambalo la asla lah, ni jambo halina asli katika Qur'an wala katika hadithi za Rasul alayhi salatu wassalam, lakini wametafuta shubha wakatetea jambo lao. Hivi ndivyo ambavyo inavyoingia hawa, ikiingia hawa katika ilmu, basi inamsababisha mtu atoke katika ilmu yake na aingie katika bid'a. Ayuha nnasu ibadallah, idha dakhala alhawa fi alhukmi ahalahu ila aldhulmi waljawri. Kadhalika matamanio ya nafsi yanapoingia katika hukumu, akaingiza mtu matamanio ya nafsi katika kuhukumu, basi hubadilisha ile hukumu na kuwa ni jeuri na dhulma na kuwa dhulumu watu. Ayuha nnasu ibadallah, na hii ni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wamekuwa ni maamir wanaongoza kwa kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Rasul alayhi salatu wassalam, wakiingiza matamanio ya nafsi zao katika hayo, basi yanabadilisha ile hukumu na kuwa ni dhulma na jawr. Vipi kwa hizi hukumu tulizotunga sisi wenyewe? Basi ndani yake itakuwa ni ashad. Ayuha nnasu ibadallah, idha dakhala alhawa fi alibada, kadhalika matamanio ya nafsi yanapoingia katika ibada, mtu anapoingia katika ibada yake, imma katika sala, imma katika saum, imma katika zaka na nyinginezo katika ibada, idha dakhala alhawa fi alibada ahalaha ila ar-riyai was-sum'ati wa mukhalafati as-sunnah. Kadhalika matamanio ya nafsi yanapoingia katika ibada, basi yanabadilisha ile ibada, mtu anaifanya kwa riya, kadhalika mtu anaifanya kwa sum'a, ili apate kuonekana mbele za watu au apate kusikika mbele za watu, wa mukhalafati sunna, na kwenda kinyume na sunna ya Rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika idha dakhala alhawa fi alakhlaq, vivyo hivyo matamanio ya nafsi yatakapoingia katika tabia ya mtu, akaingiza mtu katika tabia yake matamanio ya nafsi na akaacha miongozo ile kuja katika sheria, ahalaha ila hubbi dunya wa karahiyati almaut, inampelekea mtu anakuwa ni mwenye kuipenda mno dunia na kuyachukia mauti. Ayuha nnasu ibadallah, falhawa sharrun adhima wa balaa.
Matamanio ya nafsi ni shari iliyokuwa kubwa na ni balaa iliyokuwa kubwa. Hatta qala ba'd as-salaf alhawa da'un wa mukhalafatuhu dawa. Matamanio ya nafsi ni gonjwa, wakasema baadhi salaf, matamanio ya nafsi ni gonjwa, mtu kufuata matamanio ya nafsi ni gonjwa baya na kulikhalifu ndio dawa yake. Ayuha nnasu ibadallah, wa sahibu alhawa baidun an tafakkur iqabi llahi subhanahu wa ta'ala. Na mtu yoyote sahibu alhawa, sahibu albid'a, baidun an tafakkur iqabi llahi subhanahu wa ta'ala, ni mtu ambaye hana fikra kuna kwa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zitakazompata katika maisha ya akhera, katika maisha ya kesho inayoendelea. Basi mtu huyu yuko mbali kabisa na fikra za kufikiria adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alaina ibadallah an natamassaka bikitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa natruka alhawa wal ma'asi wal bid'ah. Ni juu yetu sisi sote kujiweka mbali na kufuata matamanio ya nafsi, na tushikamane na sunna za Rasul alayhi salatu wassalam, na tushikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiweke mbali na mambo ya kutamani nafsi, tujiweke mbali na mambo ya maasiya, na tujiweke mbali na mambo ya bid'a. Nas'alullah at-tawfiq was-sadad. Rabbana taqabbal.